Namshukuru Mungu sana kwa mibaraka aliyotupatia ya kuwepo tena siku nyingine ya retreat. Wakati ninasoma nilikuwa nafurahia sana retreat. Yaani kati ya kitu ambacho nilikuwa nikienjoy ni wanafunzi wote wa Sabato. Kipindi kile kulikuwa kuna union moja inaitwa Tanzania Union. Kwa tulikuwa tunakutana wanafunzi wote kutoka mikoa yote ya Tanzania pamoja na visiwani. Kwa tulikuwa na wakati mzuri wa kufahamiana, wa kucheka pamoja na kucheza pamoja. Kwa na mimi naamini ya kwamba hata nyinyi mmeenjoy kuwepo hapa. Na mshukuru Mungu sana. Nimeambiwa aliyekuwa anafundisha ujasiriamali nilimfundisha. Kwa na mimi nimeanza kuwa muhenga. Nimeanza kuwa muhenga kwa sababu siku moja tena nilikutana na dada mmoja, ni kamishna wa ardhi wa kanda ya Ziwa. Nilikuwa tu nimekaa mahali kama mtu aliyepoteza nauli. Uliokutana mtu aliyepoteza nauli. Nimekaa tu kama mtu aliyepoteza nauli, ghafla akaja kunisalimia, shikamoo mwalimu. Nikamwambia wewe wa wapi tena? Ulinifundisha somo la hesabu. Fundishaga hesabu, nilikuwa nafundisha mathematics. Si hata wewe nilikufundisha hesabu eh? Nilikuwa na kitu kinaitwa karang karang karang. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu sana. Sasa sikilizeni, nataka niwafundishe. Kuna wanaume hapa ni madomozege. Nataka niwafundishe wanaume mdomozege. Unajua kuna namna ya kumapproach msichana. Usikae kae tu. Unajua kuna watu wamekaa kirofa. Ngoja nikwambie kitu. Yaani usikae kae kirofa. Kuna namna. Unaona mabinti walioko hapa. Hawa mabinti usipoingia katika strategic ways humpati ngo. Hawa watoto wa kishua hawa huwezi kumwendea. Kuna mshikaji wangu mmoja, sikilizeni, mimi kwenye masomo ya mahusiano huwa ni story. Kwa wale ambao mmenizoea kwenye makambi nadhani hamna shida. Yaani mimi huwa ni story, full story. Hupati, yaani hapa hakuna cha fungu la Biblia. Hapa ni story kwa kwenda mbele. Unarambishwa story. Kwanza maisha yenyewe mafupi haya. Unahubiriwa mahusiano umenuna kana kwamba una uhakika wa kula. Kuna mshikaji mmoja alikuwa wa kiroho, alikuwa ni wa kiroho sana. Alikuwa ni wa kiroho sana. Unajua wa kiroho? Unaona watu wa kiroho mpaka, ya unajua ni wa kiroho. Kuna watu ni wa kiroho mpaka kutembea. Huyo jamaa alikuwa ni wa kiroho. Unajua kuna watu wa kiroho. Yaani ni wa kiroho. Sasa tulikuwa chuo kikuu kipindi hicho. Yule jamaa bwana akampenda msichana. Yaani akampenda kweli kweli. Akaja kwangu. Mimi nilikuwa ni kiongozi kipindi kile, ilikuwa yetu TUCASA, ilikuwa inaitwa Disdaso. Nilikuwa kiongozi wa tuseme wa TUCASA. Akanifuata akaniambia, Magoti bwana, kuna msichana nimempenda. Nikamwambia sasa na wa kiroho waga wanapenda. Akaniambia ni kwa kweli Magoti, achana na hayo, binti nimempenda. Nikamwambia yupi? Akaniambia yule pale, yule pale, yule pale, yule pale, yule, yule pale, yule. Nikamwambia huyo. Aisee, na mimi nikamwambia sasa ni mkali. Kwa hiyo akasema Magoti, naomba unipe namna ya kumuingilia mpaka nimpate. Nikamwambia bro, kwani mimi umenionaje? Akaniambia Magoti, naona wewe mjanja mjanja fulani hivi unaweza kunisaidia. Nikamwambia sikiliza, inaenda tu, hainaga utaalamu wala nini, yani unaenda tu hivyo hivyo. Na mimi nikampotezea. Jamaa akaniambia hapana, naomba unisaidie. Basi nikampa mawili matatu ya kuingilia. Unajua kuna wasichana, kuna msichana anayependa kusuka rasta. Msichana wa rasta kuna namna ya kumuingilia. Kuna msichana ambaye anapenda kunyoa kama Ellen White, naye pia kuna namna ya kumuingilia. Kuna msichana anayependa kuvaa magauni marefu, naye pia kuna namna ya kumuingilia.
Na kuna msichana anapenda kuvaa visketi vifupi, naye pia. Ngoja nikwambie kitu we kijana. Biblia inasema enyi waume kaeni na wake zenu. Kwa nini? Hebu sikia. Kumbe kukaa na mwanamke kunahitaji akili, ila kukaa na mwanaume sio lazima uwe na akili. Kuna mtu amenielewa? Kukaa na mwanamke kunahitaji nini? Akili. Ila kukaa na mwanaume sio lazima uwe na akili. Umenipata? Sasa kama hivyo ndivyo, unadhani kati ya mwanamke na mwanaume nani ana akili zaidi ya mwenzake? Hebu nirudie tena. Biblia inasema hivi, enyi wanaume kaeni na wake zenu. Kwa nini? Haijawahi kusema mwanamke kaa na mme kwa akili, ila inasema mwanaume kaa na mke kwa nini? Kati ya mwanamke na mwanaume nani ana akili zaidi ya mwenzake? Nataka niongee na wavulana leo, usiniangalie kana kwamba unijui. Na Biblia hiyo hiyo inasema hivi, apatae mke apata kitu nini? Haijawahi kusema apatae mme amepata kitu. Mmenielewa vizuri eh? Kwa hiyo mafanikio, hebu sikia. Hivi mnaandika kweli? Somo linasema hivi, mambo ya kuzingatia kabla hujafanya maamuzi ya kuoa au kuolewa. Mambo ya kuzingatia kabla hujafanya maamuzi ya kuoa au kuolewa. Tutasoma baadhi ya mistari ya Biblia, lakini kabla tujasoma naweka utangulizi. Naweka utangulizi. Jambo la kwanza kwenye utangulizi, jambo la kwanza kwenye utangulizi, maamuzi yako ndiyo maisha yako. Maamuzi yako ndiyo maisha yako. Ukikosea kufanya maamuzi, umekosea kuwa na maisha. Ukikosea kufanya maamuzi, umekosea kuwa na maisha. Furaha ya ndoa yako inajengwa na maamuzi utakayoyachukua ya huyo unahitaji kuwa naye kwenye furaha. Furaha ya ndoa yako inajengwa na maamuzi utakayoyachukua ya huyo unayehitaji kuwa naye kwenye maisha. Naomba niongee na vijana kwenye utangulizi. Pointi nyingine, mafanikio ya mwanaume yanajengwa na aina ya mke atakayekuwa naye, lakini mafanikio ya mwanamke hayaangalii mwanaume aliye naye. Hebu sikia, mafanikio ya mwanaume yanajengwa na mwanamke atakayekuwa naye. Kwa hiyo si kila mwanamke anapaswa kuwa mke wako. Si kila msichana anapaswa kuwa mke wako. Kwa nini?
Maisha ya mwanaume ya ndoa yanamtegemea mwanamke aliye naye. Ukikosea kuchagua, umekosea maisha. Hebu sikia. Mwanamke ni game changer. Mwanamke ni game changer. Mwanamke ana uwezo wa kuharibu kilichotengenezwa na ana uwezo wa kutengeneza kilichoharibika. Mwanamke ni game changer. Yaani kama ingekuwa ni Liverpool tunamuitaga Keita. Mwanamke ni game changer. Kama ingekuwa Yanga tungemuita Mayere. Kwa hiyo kabla haujaoa lazima ufikiri. Kwa nini nasema ni game changer? Shetani aliingia kwa mwanamke akaharibu kilichotengenezwa. Yesu akaingia kwa mwanamke kutengeneza kilichoharibika. Kwa hiyo maisha yako aidha yatengenezwe na mwanamke au yaharibiwe na mwanamke. Inategemea unataka kuishi na nani. Ndiyo maana ukiona mtu anakuzengua kwenye mahusiano, usiumie, shangilia. Ujui umeepushwa na kitu gani. Kuna wengine ungeishi nao wasingetengeneza ulichokitengeneza. Kuna wengine ukiishi nao wanatengeneza kilichoharibika. Ndio maana usikose usingizi kwa kimeo mlichoachana nacho. Ila mapenzi yanauma wewe. Hebu sikiliza. Ngoja niongee na kijana mmoja hapa. Sikilizeni nyie vijana. Kwenye utangulizi. Unajua sijaanza kumwaga zege, nipo kwenye utangulizi. Kwenye utangulizi, wewe kijana sikiliza. Wewe ndiye unayetafuta mke. Wewe ndiye unayetafuta mke. Si kila king'aacho ni dhahabu. Kuna dhahabu feki. Nazo huwa zinang'aa. Yaani usikae tu hivi ukasema, hey, yani Magoti kwa kweli pisi kali. Wewe sikiliza. Kuna pisi kali lakini vimeo. Ndio maana Mungu, our God was very systematic. What happened? The time God wanted to create a woman, what God did, the first thing, alimpa Adamu usingizi. Akaambia wewe lala kwanza. Swali, unadhani kitu gani kingetokea kama Mungu angekuwa anamtengeneza Eva wakati Adamu anaona? Angaambia Mungu, hapo kwenye ipsi hapo ongeza udongo. Ndio maana Mungu alimpa Adamu nini?
Kumbe mwanaume sometimes ukitaka kupata mwanamke, hii kitu itakuwa ya maana mpaka Naomi anarekodi. Ukitaka kupata mwanamke, ruhusu akili za Mungu zikusaidie. Ruhusu akili za Mungu au akili za kimungu, noti za Mungu, akili za kimungu zikusaidie. Na ndivyo ilivyo hata kwa mwanamke. Kuna wakati wanawake wanasema yani Magoti nakwambia. Kuna dada mmoja hivi nakwambia, nikutana naye siku moja. Niambia ni Magoti nakwambia, mimi kwa kweli ninataka mwanaume awe mrefu, awe mrefu, awe na kifua, awe na six pack. Nakwambia Magoti, yani nakwambia, nikamwambia we dada, hata sambusa zina nyama. Yani itafika hatua kwenye ndoa huo urefu wa mume wako hautakuwa na application, wala hizo six packs ambazo unaziongelea zitakuwa na application. Umenielewa vizuri? Yaani kwenye ndoa, listen to me. Mimi sasa hivi namshukuru Mungu na mimi nazidi kuwa mkongwe kwenye ndoa. I'm going very well with my Veronica, and as you know, my wife is very beautiful. Oh my Lord. She is. And I think maybe on Friday she will join us here. I think so. Let us keep it in our prayers. Oh, Veronica, oh my God. So, hata ndivyo ilivyo kwa nani? Kwa msichana. Hata ndivyo ilivyo kwa msichana. Jambo lingine kwenye utangulizi. Kama unataka kuolewa, tambua unaolewa na mwanaume ambaye atakuwa mme wako, sio atakayekuwa mme wenu. Kama unapata kijana sasa hivi unamfumania, sasa hivi anakuchiti, kama anaweza kukuchiti kabla hajakuoa, akikuoa atakuwa cheater squared. Isikutoke kwenye akili yako. Kwa hiyo unatakiwa kuolewa na mme wako, mwanaume ambaye atakayekuwa mme wako. Sikiliza we msichana na we mvulana, tambua ya kwamba unatakiwa kuoa mwanamke atakayekuwa mke wako, sio atakayekuwa mwanamke wako. Kuna tofauti ya kuoa mke na kuoa mwanamke. Do you know that? Kuna tofauti ya kuoa mme, kuolewa na mme au kuolewa na mwanamme. Watu wengi kwenye ndoa mnawaona hao wanaishi na wanaume, hawaishi na waume. Kwa hiyo kabla haujaingia kwenye kuoa au kuolewa, nimekwambia hivi, unatakiwa kumpata mke wako au inatakiwa kupata mme wako. Hebu sikia, kama huyo kijana au huyo msichana sasa hivi hana heshima, anakudharau na anasema anakupenda, usitegemee huko anakokwenda atakuwa vizuri. Kwa nini? Uchumba ni kivuli cha ndoa. Andika. Uchumba ni kivuli cha ndoa. Kama kwenye mahusiano ya awali hakutriti vizuri, usitegemee huko unakokwenda atakutriti vizuri. Be very careful. Mama White anatushauri. Mama White anatushauri. Ni heri kuvunja mahusiano ya uchumba kuliko ndoa.
Hapo zamani za kale mimi Magoti nilidhani hakuna mwanamke yeyote mzuri kama yule mwanamke aliyenipiga kibuti. Hapo zamani za kale nilidhani hivyo. Lakini namshukuru Mungu sana, mateso ya mahusiano niliyoyapata yalinisaidia kupata the best kwenye maisha yangu. Wakati mwingine mahusiano yanayokutesa leo ni mwalimu kwa maisha yako ya baadaye. Ndio maana nikikutana na vijana nakwambia, Magoti, mimi mapenzi yananiumiza. Kuna dada mmoja nikutana naye huko Tarime, ameshavurugwa na mwanaume, amevurugwa na mwanaume, amevurugwa. Tena ilikuwa ni hivi juzi kwenye siku 10 za maombi nilikuwa Tarime huko. Amevurugwa, amevurugwa. Akaja kwenye maombi. Magoti, Magoti niombee nini? Lakini Magoti, kabla sijakwambia uniombee, ngoja tu nikwambie wanaume wote wapumbavu. Nikamwambia hata mimi. Sikiliza, usijisikie vibaya kuumizwa na mahusiano. Mahusiano mengine yanakuandaa kuwa na mahusiano mazuri baadaye. Na kwenye dunia hii usipopata shida, hiyo nayo ni shida. Kwenye dunia hii usipopata tatizo, yani wewe ni nani? Yani wewe uwe ni nani? Yani wewe upate tatizo? Lazima upate shida. Kwenye dunia hii usipopata shida, hiyo nayo ni nini? Lazima tu kuna wakati uteseke. Mahusiano ya kuvuruge mpaka uone duniani hapa hakuna maana. Alafu baadaye ukitulia ndio upate wa maana. Unajua vitu vikienda tu hivi vimenyooka, utajua duniani kama kuna watu na viatu. Mnanielewa vizuri eh? Cha pili, hapo hapo kwenye ile pointi ya kupata mme na kupata mke. Cha pili, tambua ya kwamba mke utakayemuoa atakuwa ni mama wa watoto wako. Mme atakaye kuoa atakuwa ni baba wa watoto wako. Swali, unataka watoto wako walelewe na mama wa aina gani? Unataka watoto wako waishi na baba wa aina gani? Itakusaidia kuangalia maisha ya baba yako na mama yako. Angalia baba yako na mama yako anavyoishi, alafu fikiria wewe unataka kuishije na watoto wako. Kama unasema kuna mtu anakupenda na kuanzia asubuhi mpaka jioni hajawahi kukujulia hata hali, kama tu hawezi kukujali wewe, atawajali watoto wako kweli? Kwa nini? Mahusiano ni mawasiliano. Nataka niwape madini nyeti nyie madogo mpaka mkome. Nataka niwape vitu nyeti. Yaani ukitoka hapa lazima huyo jamaa umpige kibuti. Yaani nataka nionyeshe ma weakness yake hapa mpaka useme Magoti, yani mimi ndo nimepotea. Hebu sikia. Mahusiano ni mawasiliano. Yaani una mtu unamtumia message sasa hivi anajibu kesho kutwa. Na bado unasema Mungu nisaidie, awe anajibu haraka. Hakuna Mungu wa hivyo, labda anayekula miogo. Mtu asiyeweza kukujali wewe sasa hivi hawezi kukujali wewe kesho. Mtu asiyeweza kukuheshimu sasa hivi hawezi kukuheshimu kesho. Kwa sababu kesho ya mtu inajengwa na leo yake. Hebu sikia. Kesho ya mtu inatengenezwa na leo yake. Kama Leo una kimeo, kesho kitakuwa kimeo zaidi. Kuna vimaneno hata mnajidanganyaga sana vijana eti atabadilika, wengine hawabadiliki. Tena wakwako ndo hatabadilika. Ngoja niwaambie kitu. Unajua, ngoja niwaambie kitu. Lazima ifike mahali nyewe wasichana mlioko hapa, lazima ifike mahali nyewe wasichana mtambue ya kwamba Mungu amewabariki nyewe ni wazuri sana. You are so beautiful ladies. Very much beautiful. You are all right, oh yes, beautiful. Alafu God has blessed you. You are in the church. Yani you are beautiful, fearing God and educated. Kwa nini uteswe na mburura? Yaani unakaa unateswa na mburura huyu mla miogo. Anakuja tu na swaga zake unasikia oyo. Yaani nakwambia ni yani mimi hapa yani nimekufa, nimeoza, nimekufa. Na unasema na mimi achana na mburura. Those are mbururas. Mmenielewa vizuri eh? Lakini pia mme atakaye kuoa, tambua tu ya kwamba hatakuwa mme wako tu, pia atakuwa ni kiongozi wa familia. Kama ye mwenyewe hawezi kujiongoza, ataweza kuongoza familia yako? Na wewe kijana sikiliza, sio tu unasema huyu binti nimempenda. Je, anaweza kubeba majukumu yako? Kwa nini nasema hivyo? Iko siku unaweza ukapata ajali, miguu ikavunjika, ukawa ni mtu wa kubebwa, una watoto wanasoma. Je, huyu msichana unayesema unampenda anaweza kubeba majukumu uliyokuwa unayafanya? Kuna kuugua, lakini kuna kufa pia. Siku umekufa, umeoa mwanamke, anaweza kubeba uliokuwa ukiyabeba? Kwa hiyo kabla haujaingia kwenye kuoa, kuna vitu vya kujiuliza. Lakini pia lazima ujiulize, you came from a certain family. You came from a certain family. We unajua kabisa familia yenu ilivyo. Kila mtu hapa anajua kwao kulivyo. Unaenda kumleta mtoto wa watu. Unajua ukishamuoa amekuwa sehemu ya familia. Je, anaweza kuhandle challenge za familia? Je, anaweza kuzibeba? Ngoja nikwambie kitu. Unajua mnaonana wawili hivi, lakini mtakapoingia kwenye ndoa ndio utajua kumbe una ukoo mkubwa. Yaani mnajua mnaonana wawili, yani mnaonana wawili labda mahali fulani, mambo, jamani sorry. Yaani nakwambia nini? Ukiwa unaimba pale, yani ukiwa unaimba ile besi yako besi. Yaani mimi huku jamani maini, figo na filigisi vyote vinalegea. Kumbe hujui mwenye besi ana wenye mabesi kwenye ukoo. Siku unaolewa kinakuja kijeba kifupi, kinavaa miwani, kinashushia hapa, kina besi, kinaanza kukoromea. Kwa hiyo kabla haujaingia kwenye mahusiano yanayokupelekea kwenye kufunga ndoa, lazima ifike mahali uwe makini sana ya kwamba ninaingia kwenye mahusiano na nani? Naingia kwenye mahusiano na nani? Ngoja nikwambie kitu. Sasa mfano, una kijana, Kila kitu mnachokiongea kwenye uchumba, dada zake na mama zake wanakijua. Alafu nasema atakuwa baba wa familia yangu. Kila kitu mnachokiongea dada zake wote wanakijua. Alafu nasema atakuwa mama wa familia yangu. Lazima uwe makini pia. Una mchumba, mnaondoka naye kutoka hapa, mnaondoka kutoka hapa Singida, ni watumie wale mnaotoka Arusha, mnaenda naye Arusha, mmekaa naye. Unajua wapenzi wangu wanakaga siti moja hii. Amekaa hapa namba 6C, au amekaa namba 7C kwenye basi. Shwapu mnaenda, wapenzi hao wanataka kuoana. Shwapu round about tu ya Singida ile kukamata barabara ya kwenda Babati, gari inapaki kidogo, kuna wauza mahindi, anaanza baby baby nini, mai mai, anaanza mai mai nini mai, mahindi ya kuchoma. Okay sawa. Mahindi mpe moja, anatafuna. Mnasogea, mnafika mahali fulani hapo mbele mbele kuna miwa. Baby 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 miwa. Haya, miwa mpe moja. Mnafika Babati, baby baby karanga za kuchemsha. Yaani unakuwa na mwanamke tumbo lake kama dustbin. Hebu sikia. Sikiliza we kijana. Kama una msichana, umempata msichana asiyekuwa na financial discipline ya mfuko wako, hawezi kuwa na financial discipline ya maisha yako. Yaani na siku hizi wasichana siku hizi si wamekuwaje? Yaani unamtokea leo, kesho ndio anaanza, baby unajua hela ya hostel imeisha, baby hata mafuta yameisha. Kwani kabla yangu ulikuwa unaishije wewe? Tusipeane umaskini bwana. Na ngoja nikwambie kitu. Ukikutana na msichana ambaye anapenda kurequest sana mahitaji yake kwako, kuna mahali ana request sana mapenzi yake kwake. Umesikia nilichokiongea? Ukikutana na msichana kwako anahitaji sana pesa zako, kuna mahali pengine anahitaji sana mapenzi yake. Ndio ile kwenye siasa wanasema unakula Chadema unalala CCM. Kwa hiyo lazima uwe makini sana. Na ukikutana na mvulana, sikilizeni nyewe wasichana, ukikutana na mvulana anachelewa kujibu meseji zako, kuna mahali anawahi kujibu meseji zake. Vice versa is true. Yaani ukikutana na mvulana unambembeleza sana abadilike, kuna mahali anabembelezwa sana apunguze kubembeleza. This life has two sides. Unanisikia vizuri bro? Ukiona tajiri amefilisika, kuna maskini ametajirika. Ndio maisha. Umesikia nilichokiongea? Yaani wewe unakuwa na msichana bro, wewe si una msichana wewe? Yaani unakutana na msichana unambembeleza, Anakuzengua, kuna mahali hazengui. Na sikilizeni nyie mabinti, kabla haujaolewa, create partial love to someone. Do you know the meaning of partial love? Mguu ndani mguu nje. Usiingie mzima mzima kabla hujaolewa, utakoswa usingizi baadaye. Mguu ndani mguu nje. Sasa kuna mtu hapa amechumbiwa jana tu, leo anaanza kubeba mpaka begi la huyo kijana. Leo ameenda kudeki chumba cha yule kijana. Achana na hiyo biashara, be very careful. Na kuweni very careful na vijana wa Kisabato, ni wasanii. Why? Vijana wa Kisabato walio wengi. Unajua tunasomaga lesoni. Hivi unajua tunafanyaga mjadala wa lesoni. Kwa hiyo vijana wa Kisabato wana sound. Kwa sababu wana uzoefu wa lesoni. Wana sound. Atakupa sound mpaka utaona. Na ngoja niwaambie kitu nyie wasichana. Tatizo la wasichana ambalo nitalijibu kesho. Tatizo la wasichana mojawapo kubwa sana ni hili. Wanaume wa maana hawawapendi. Wanaume wenye akili, nimeongea nini? Wanaume wenye akili hawapewi nafasi kwa wanawake. Wanaume watakao kuumiza ndio unampa nafasi kwenye maisha yako. Sasa pastor, nitajuaje? Katika dunia hii, mwanamke nisikilize, usiolewe na mwanaume utakayempenda, olewa na mwanaume anayekupenda. Ukimpenda mvulana atakutesa baadaye. Kama unabisha, jaribu kupenda kesho. Katika dunia hii, take this as your key point before I end this sermon. Katika dunia hii, msichana nisikilize vizuri, mwanaume yeyote utakayempenda at last atakuumiza sana. Mwanaume yeyote atakayekupenda baadaye utampenda. Upendo wao unabadilika kwa mwanamke. It depends atakuwa anakufanyia vitu gani. Jilazimishe kumpenda hata kama umpendi. Usimpende mwanaume. Msichana, msichana, listen to me. Oh, wanaume hawapendwi shosti. Wanaume hawapendwi. Penda mwanaume uone utalia. Kwa sababu utampenda yeye, hata kupenda kuna mahali yeye atapenda. Utajichanganya. Na usijichanganye kumpenda mwanaume. Si mnajua hiki kipindi kitakuwa kina maswali pia eh? Kwa hiyo jioni tutaruhusu maswali. Mungu atubariki sana. Tusimame tuombe. Tuombe. Mungu wetu wa mbinguni, asante kwa upendo mkubwa juu yetu. Kama vijana hawa na wasomi walio wengi wapo kwenye bonde la kukata maamuzi au la kufanya maamuzi, ninakusihi Mungu kupitia jina la Yesu, wale wanaowastahili waletee kwenye maisha yao. Ninatamani baadaye hawa vijana wa kike na wa kiume wapate maisha mazuri sana, wapate familia nzuri sana. Mimi pamoja na waseminishaji wenzangu Tusaidie sana, tusaidie sana kuweza kuwapa kile ambacho Mungu unaona kinawastahili. Ndivyo tunavyokuomba kwa imani kupitia kwa jina la Yesu Kristo, amen.
Nami Msamaria. Mwanamke akajibu akisema, wewe Myahudi nami Msamaria. Yesu akajibu akisema, mwanamke, ungejua nani akuombaye maji, nawe ungemwomba yaliyo hai, usione kiu tena. Yesu akajibu akisema.
Bwana Yesu asifiwe jamani. Mnahisi pesa mliotoa kiingilio inatosha? Yaani kwa vitu kama hivi hapa tumetoka kwenye mapishi tukaelewa na nini, si kuku chili baga na nini, tumeenda kwenye mambo ya mahusiano. Pesa inatosha? Viongozi, naona kama pesa haitoshi jamani. Hebu wangapi tumebarikiwa? Bwana Yesu asifiwe sana. Ya, tunashukuru sana Pastor na mwinjilisti Magoti, tunashukuru sana kwa madini unayotupatia. Mungu akubariki sana. Ya. Hebu tuende tena jamani. Nitakwenda, twende.